Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Anaongea hapa ni Eunice Lucas. Tumkaribishe Roho Mtakatifu akapate kutuongoza katika kile ambacho amekusudia kupata siku ya leo. Baba, katika jina na damu ya Yesu Kristo, ninasema asante kwa muda na wakati kama huu. Sifa, heshima na utukufu zote na kurudishia wewe, maana wastahili, mfalme wa amani. Ninaikanyaga miungu yote mingine, maana haina umuhimu wowote mbele zetu. Katika jina la Yesu Kristo namwalika Roho Mtakatifu akapate kutumia kinywa hichi, akapate kusema na fahamu ya kila mmoja, ili kila anayesikia akapate kuelewa na kuyafanyia kazi vile ulivyokusudia. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana unaachilia haya ili tuweze kujitakasa, tuendelee Bwana kupita katika mlango mwembamba, hata utakapokuja Bwana tuwe tumeshajiandaa na tuwe tayari kunyakuliwa. Baba, tunasema asante. Tazama naitoa damu yako takatifu, nafunga kila milango ya uovu, natiisha kila fikra zikapate kuelewa kile unachosema, kila roho chafu, vinywa viovu vinavyonena uovu na vitisha chini ya wayo wako. Ninazungusha wigo wa damu ya Yesu Kristo, nafunga video hii, kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho, na kuongelea mwili wa Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Nilipata kuona mstari umepanga mstari mrefu sana, wapo vijana, hasa walikuwa ni vijana. Na katika ule mstari walikuwepo baadhi ya mapepo fomu ya kibinadamu ninaopata kuwatambua. Walikuwa wamepanga ule mstari. Ule mstari walikuwa wanaelekea kuchukua vyakula, yani wanaenda kuchukua kupakuliwa vyakula kisha wale. Na vyakula hivi ni vyakula vya kichawi. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo hayo ni maono ambayo nilipata kuonyeshwa kitu kingine, lakini maana ni ile ile niliyotafsiriwa na Roho Mtakatifu. Nikapata kuona bibi harusi kama unavyoona vile anavyoenda kuolewa. Alikuwa amevaa shela, kisha nikawa naona anatembea kwa mbele, kulikuwa kuna meza, alafu kulikuwa kuna keki, hizi keki za harusi hizi. Alikuwa amechukua kisu, yani ikaishia tu pale anakata hivi. Yeah. Sasa nikapata kufafanuliwa kwamba hili ni agano la chakula. Bibi harusi, yani kanisa la Mungu, watakatifu wa Mungu wameingizwa, wengi wao wameingizwa katika agano la chakula na linawatesa mpaka leo hii. Yaani utajikuta unapokea maono, ndoto kwamba wewe unalishwa au kula vyakula ambavyo kabisa unashuhudiwa sometimes na watu usiowafahamu wamekuzunguka pale, mazingira ambayo haeleweki, unakula kula vyakula. Maono na ndoto kama hizi zimewasumbua wengi, hata mimi zilishawahi kunisumbua, lakini namshukuru Mungu nimepata kufunguliwa. Haleluya. Kwa hiyo wapo ambao wanateseka na ni wengi. Sasa haya ni maagano. Ukiona kitu kinajirudia ulimwengu wa roho mara kadha wa kadha, hilo ni agano. Haleluya, hilo ni agano. Kwa hiyo nikapewa Mwanzo 9:9-17, Mwanzo 17:1 mpaka 21. Ukisoma pale utapata maana ya haya maandiko yanaelezea maagano, yaani ni Mungu ndio mwanzilishi wa kufanya agano na mwanadamu. Tunamwongelea Mungu Bwana Yesu Kristo, yeye ndio mwanzilishi wa kufanya agano. Tunaona hapo ukisoma katika hivi vifungu nilivyokusomea, alifanya agano na Nuhu, alifanya agano na Abraham. Ehe. Lakini sasa yapo shetani naye ni baba wa uongo, huwaga anapenda kuiga kile Mungu anachofanya. Yeye pia shetani ni mungu wa dunia hii. Kwa hiyo anahuaga anafanya maagano na wanadamu. Haleluya. Lakini kuna maagano haya ni maagano matakatifu ambayo Mungu alikuwa anafanya na watumishi wake. Lakini haya maagano ambayo anafanya Ibilisi ni maagano ya kuzimu, na lengo la maagano haya ni kukuzuia wewe usiingie mbinguni. Haleluya, mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo nikapata kufahamishwa kwamba na unaona yanapofanyika maagano kati ya Mungu na mwanadamu, tunaona Mungu wetu aliye hai akifanya agano na mwanadamu, kuna kipindi waga lile agano linathibitishwa, yani kuna kipindi waga kuna ishara ya agano kwamba ikitokea kitu fulani waga Mungu yule analikumbuka lile agano. Kwa hiyo kama unalifufua agano, unalifufua linakuwa linaenda karne, miaka na miaka, na ndivyo hivyo huku Mungu wa dunia anavyofanya agano na sisi, yaani ya maagano ya kuzimu waga, haya maagano yanathibitishwa, yanafufuliwa, yani ni kama kurenew, yanabe renewed miaka na miaka, isipokuwa yanavunjwa, yana renewed, yanaongezwa, yanakuwa analikumbuka, analifufua. Kwa hiyo unakuta watakatifu wengi wapo katika haya maagano ya vyakula, na ndio maana unakuta mtu anasema jamani, nimetoka kufunga kavu. Unafungulia tu, unapokea mandoto, unapokea sijui maono, unakula vyakula vya ajabu ajabu tu, unakula na watu usiowajua, unasema inakuwaje na kati nimetoka kufunga? Nikapewa pia katika Isaya 58:6 nasema, nitasoma neno la Bwana kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwamba je, saumu niliyoichagua sio namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Yaani mpaka imeandikwa hivi, huu ni mfungo ambao Mungu anautaka.
Huu ndio mfungo ambao Mungu anataka sisi tufanye, lakini imekuwa tofauti. Kipindi hiki unakuta mtu anafunga, anasema nafunga ili nipate kazi, nafunga ili nipate mume, nafunga ili nipate kitu fulani. Na kati Bwana ametuelekeza mfungo ambao anaukubali ameuchagua ni ule ambao unafungua vifungo. Sasa tunatakiwa tufanye mifungo ambayo imeelekezwa na neno la Mungu. Hii ndio inavyotushuhudia hapa kwamba tufunge kwa kuvunja, yani kuvunja haya maagano, kwa sababu unakuta unapoingizwa katika haya maagano kuna baraka nyingi sana uwaga Mungu anaachilia baraka kwa watakatifu wake kwetu sisi wanawake, lakini tunashindwa kuzipokea zile baraka. Tuna milango sometimes inakuwa inafungwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya haya maagano. Shetani anakuwa anatushtaki kwamba huyu mtu nimeingia naye agano, nimefungamanishwa naye, kwa hiyo hivi vitu hawezi akavipokea. Unakuta yale maagano yanatuzuia. Sasa tunakuta tunapitia matatizo kadha wa kadha, lakini kwenye kutatua matatizo tunayatatua juu juu, hatuangalii ule mzizi, source ya ile tatizo ni nini, ili tung'oe kama ni mzizi, ili ile tatizo liishe. Sasa unakuta matatizo mengi, unakuta mtu unasema mbona siendelee mbele kwenye wokovu, Mbona ninaona hali yangu hivi ya kuomba inazoofika, Kumbe kuna maagano ambayo shetani anapata mlango wa kukunyonya. Sasa hayo maagano yasipovunjwa, wewe umekazana tu nataka mume, mbona siolewi? Kumbe yapo maagano yaliyokuzuia wewe usiolewe. Kwa usipovunja lile agano la kukuzuia wewe usiolewe, unakuta utafunga, mwisho wa siku mambo ni yale yale tu. Lakini kumbe tulikosa tu maarifa. Maana ndio maana neno la Mungu linatushuhudia kwamba Hosea 4:6 tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunashindwa kung'oa mzizi wa tatizo. Hapo unapofunga unatakiwa, unapofunga unaenda kujifungua kwenye hivi vifungo, unajifungua katika hizi nira, unajitoa katika haya maagano. Sasa unakuta watu wengi wapo kwenye maagano ya chakula, na ndio maana unakuta nimetoka kufunga, lakini kwa sababu gani ninaona tena ninakula, ninapokea. Unakuta inasumbuaga sana, Yaani inasumbua, unakuta mwingine tano kavu, lakini akimaliza tu inakuja mambo ya vyakula kulishwa ulimwengu wa roho. Haleluya! Kwa hiyo Bwana anataka tuvunje haya maagano, tufanye mifungo ya kuvunja haya maagano. Na unakuta hapa katika haya maagano kama tunavyoona Mungu na Nuhu, Mungu na Abraham. Kwa hiyo sasa unakuta kuna kipengele cha jina pale. Sasa unakuta jina ulilopewa sometimes nalo linakuwa lipo kwenye maagano. Na ndio maana nikapata kufafanuliwa nilipokuwa ninasoma ile Mwanzo 1 mpaka 5, Roho Mtakatifu akawa ananifundisha kwamba pale tunaona kwamba Mungu akawa anatenga giza na nuru, afu akaita kwamba sisi tunapokuwa hatujaokoka bado tunakuwa tumefungamanishwa na vitu vya ajabu ajabu, vitu vya giza, tumefungamanishwa na uovu, tumefungamanishwa na mambo ya kuzimu. Kwa hiyo tunapokuwa tumeokoka, Bwana anatutenga sasa na lile giza. Yeye ni nuru, anakuja anaingia katika maisha yetu. Alafu hapo kuna kuitwa. Kwa hiyo unapoingia huu mfungo kuvunja maagano, unakuta Bwana anakutenga na yale maagano. Lakini kuna kipengele cha jina, wengi wanasahaugi, na ndio unakuta wanasema mbona naona bado kama kuna vitu sivielewi. Angalia jina lako. Akatenga giza na nuru, akaita. Kuna kipengele cha kuita, yani kuna kipengele cha kupewa jina pale. Hilo jina lako ni la nani? Alikupa Mungu, kwa sababu anaitupa majina yetu ni Mungu mwenyewe. Yeye ndo anayejua kila jina unalopewa limebeba kusudi nyuma yake. Unaitwa fulani. Kwa mfano mimi nimebadilishwa jina, nimepewa Eunice. Eunice limebeba kusudi. Ukiangalia maana ya jina langu halina tofauti na ile la kwanza, lakini jina lile lilikuwa la nani? Au lilikuwa limebeba uovu gani? Lilikuwa lina maagano gani? Lilikuwa lina vitu gani, vifungo gani? Kwa hiyo unakuta Bwana anakubadilisha jina ili sasa utembee katika ile kusudi completely, kusudi aliyokuitia. Haleluya. Kwa hiyo tuwe tunaangalia vipengele vya giza. Ndio umeshatengwa na giza, umeshatengwa na kile vifungo, umeshafunguliwa hayo maagano, umetolewa kwenye maagano, lakini jina je? Kwa hiyo jina nalo la kuangalia, tumuulize we mwenyewe. Unaweza ukakaa na kumuuliza Roho Mtakatifu kwamba hili jina langu ni jina sahihi au ninatakiwa nibadilishwe? Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Sasa hatutakiwi kupuuzia vitu vinavyoendelea ulimwengu wa roho, kwa sababu huko ndipo maisha yetu halisi yalipo. Na Bwana anatutaka sana tutambue kila mtu maisha yake ya ulimwengu wa roho yakoje. Kama uko vibaya tutaonyeshwa, huko ulimwengu wa roho utajiona. Unaweza ukajiona hapo uko vizuri mwilini, lakini rohoni ni vitu viwili tofauti. Sasa huko ndipo tunaanza kushughulikia matatizo yetu. Haleluya. Kwa hiyo hawa watu ni watakatifu wa Mungu, yule bibi harusi ni kanisa la Mungu ambalo lipo katika agano la chakula. Kitu kingine nilipata kuelekezwa. Nakumbuka kuna katika kile kipindi cha Gombo, yes.
Kuna zile dawa za Panadol zile. Sasa hiyo siku ambayo naenda kununua, nilikuwa nimeenda sokoni tu nimenunua nunua vitu. Sasa baadaye nakuja kukumbushwa mwishoni mwishoni, nilikuwa nakimbizana na muda. Nikajikuta nimeona tu pharmacy, nikasema ngoja tu niende nikachukue pale dawa. Sikuongozwa na Roho Mtakatifu. Yani ni haraka haraka tu kwenda kuchukua. Baadaye ningetakiwa nimuulize Roho Mtakatifu kwamba niende famasi gani hapa, kwa sababu kulikuwa na famasi nyingi nyingi, lakini sikumuuliza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kilichotokea sasa, ni wakati wa maombi, wakati tunaomba na wenzangu, nikapata kuona lile eneo nikaonyeshwa lile duka la dawa, nikapata kufafanua kwa sababu tulikuwa tunaomba maombi ya utakaso wa miguu, utakaso wa miguu huwaga tunaombaga hiyo utakaso, yale maombi ya rehema na toba. Nikapata kufafanua pale kwamba nyayo pale nilipoenda lile eneo, lile duka la dawa halikuwa duka la dawa. Ulimwengu wa mwili ni duka la dawa, lakini ulimwengu wa roho ni ukumbi wa kufanya sherehe za mapepo. Tunasikiaga mtu ameingizwa amefunga ndoa sijui na pepo na niliu pepo kwa ulimwengu wa roho, yani ana mume wa kiroho, mke wa kiroho au wa ndotoni tunawaita, wanafunga ndoa. Kuna ndoa waga zinafanywa kabisa. Wewe kama hujawahi kushuhudia hizi sherehe, hizi sherehe waga zinafanyika ulimwengu wa roho. Mimi nishawahi kushuhudia kabisa. Unakuta mtu anafungamanishwa na hizi sherehe, unakuta anafungamanishwa na pepo fuma kibinadamu au anaolewa na mchawi na nani hivyo. Yani ulimwengu wa roho wewe ni mke wa mtu, ni mme wa mtu. Haleluya. Kwa hiyo unakuta huaga zinafanyika hizi sherehe na huaga zipo kumbi. Haleluya. Kwa hiyo sasa unakuta yule mwenye duka unakuta anataka sasa kuuza sana, duka lake liwe kubwa, uwaga anaenda huko kupewa, kuna masharti anapewa, maybe toa kafara iko kiwanja chako au hilo duka lako tulifanyie kiini macho. Kwa hiyo watu wataona ni duka la dawa, lakini ulimwengu wa roho ni ukumbi. Kwa hiyo kila inapofanyika hizi sherehe, yani hizi harusi, wewe unakuwa nyayo zako umekanyaga mule ndani bila kuongozwa na Roho Mtakatifu, wanakuwa wanakamata zile nyayo, wanakamata zile nyayo zimeshikiliwa pale. Kwa hiyo kila wanapofanya hizi sherehe, wewe nawe unakuwa unahusika mule, unashiriki. Kwa hiyo unaposhiriki unategemea nini? Hapo lazima unakuchafuliwa, unashirikishwa zile dhambi. Kwa hiyo unakuta unachafua nafsi yako, na ndio maana Bwana anataka tuombe maombi. Unapoomba rehema na toba, komboa hizi nyayo, komboa za watu, nyayo za watu ambao unawaombea, kwa sababu zinakuwa zimekamatwa sehemu mbalimbali. Hii ni kipengele tu nimeonyeshwa, lakini zipo sehemu nyingi ambazo ni viini macho. Utaingia kanisa, kumbe sio kanisa. Ulimwengu wa roho ni gereza. Utaingia sehemu fulani, kumbe sio, yani supermarket, kumbe sio supermarket. Ni hivyo hivyo, ni sehemu tu ya kuchukua nini, kama ni kilinge. Kwa hiyo unatakiwa tuongozwe na Roho Mtakatifu. The moment, yani shetani ni simba ngurumaye, anasubiri tu aje, kama mimi alivyonisubiri tu nilipokuwa sijaongozwa nikajiendea pale, nyayo zikakamatwa. Kwa hiyo nikaongozwa kwamba komboa zile nyayo, kwa sababu niliona kabisa nimeshiriki hii harusi, niliona nimeshiriki hii harusi ya mapepo. Walikuwa wanasherehekea tu, wamevaa vitu vya ajabu, vinyago vya nini pale. Kuna watu walikuwa wanafunga ndoa pale, ambao ndo hii ndoa unakuta huyo kama ni mtu ambao ndo atakuta amepata sasa mume wa kiroho au mke wa kiroho. Niliona hii sherehe, nilikuwa miongoni mwa hiyo sherehe. Kwa hiyo nikapata kufahamishwa, kwa sababu waga tunauliza, jamani, mlango nimeacha wapi Bwana Yesu? Mlango nimeacha wapi Roho Mtakatifu, niongoze, nisaidie. Anakuonyesha. Ndipo nikapata kuonyeshwa hapo kwamba ulipokuwa hujaongozwa hiyo siku ukaingia tu kununua zile dawa, hapo ulikuwa umekamatwa nyayo zako na umekamatwa katika sherehe ilivyokuja kipindi cha kufanyiwa sherehe, nawe nyayo zako kwa kuwa zimekamatwa pale, nawe unashiriki ulimwengu wa roho, kwa hiyo unachafuliwa nafsi yako. Haleluya! Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo Bwana alitaka nielezee. Shalom, shalom. Baba, katika jina la damu ya Yesu Kristo, ninaitukuza na kuinua jina lako. Asante kwa ujumbe huu, asante maana watoto wako wamesikia. Ninaamini utamhudumia kila mmoja kadri vile unavyopenda. Ninafunga ujumbe huu kwa damu ya Yesu Kristo na kuongelea muhuri wa Roho Mtakatifu, nazungusha wigo wa damu ya Yesu Kristo. Nimeomba hayo yote na kuamini, amen.